Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media, sisi ni wakali wa update, yani tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na moja kwa moja tunaelekea mpaka nchini Nigeria na tunakutana na taarifa ya kuhuzunisha kwa wale wapenzi wa movie ambao wanafuatilia kupitia maeneo mbalimbali, ambapo hapa tuna taarifa ambayo inamhusu mchekeshaji na mwigizaji legend wa Nollywood na Nollywood kutoka kule nchini Nigeria, na mzungumzia John Okafor maarufu kama Mr. Ibu. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka takriban 62. Vyombo mbalimbali vya habari nchini Nigeria vimeripoti kuhusiana na taarifa hizi za majonzi. Ripoti zinasema Mr. Ibu amefariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali jijini Lagos Machi 2 mwaka 2024, lakini bado familia yake haijatoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo cha star huyo ambaye alipata umaarufu miaka zaidi ya 20 iliyopita kwenye filamu ya Mr. Ibu iliyompa jina la kisanii alilodumu nalo mpaka umauti unamkuta. Watu hawakujua kuwa Mr. Ibu anaugua mpaka pale aliposherehekea birthday yake ya kutimiza miaka takriban 62 Oktoba mwaka jana, akiwa amelazwa hospitali, ambapo alitumia nafasi hiyo kuomba watu wamchangie ili alipie bili za hospitali, ambapo familia yake ilisema alikuwa na tatizo la damu kuganda ndani ya mguu wake na shida nyingine za kiafya, ambapo baada ya kufanyiwa upasuaji mara 7 mguu wake mmoja ulikatwa mwezi Novemba mwaka 2023 ili kuokoa maisha yake. Baadaye ripoti kubwa ambayo ilihusu familia ya Mr. Ibu ni pale watoto wake wawili Daniel Okafor na mtoto aliyemwasili adopt Jasmine Chioma walikamatwa na polisi kwa kosa la kuingia kwenye simu ya Mr. Ibu bila taarifa yake na kuiba pesa US dola 60,700, takriban milioni 154 za Kitanzania ambazo watu walichangia kwa ajili ya matibabu ya Mr. Ibu. Itakumbukwa mwaka 2019 Mr. Ibu alilalamika kuwa kuna ndugu zake wa damu wamewalipia baadhi ya wafanyakazi wake wa nyumbani ili wampe sumu kutokana na mafanikio makubwa aliyopata kwenye kazi zake, ambapo baadaye mwezi Mei mwaka 2022 pia Mr. Ibu alilalamika kuwa amepewa sumu kwa mara ya tatu na kusema kuwa amekuwa nusu mtu na nusu mfu. Nilishaona watu wa upande wa pili wa dunia, lakini Mungu akanirudisha tena uhai wangu. Niliwaambia madaktari, pambaneni nipone, nikifa maadui zangu watafurahi kinoma noma. Ibani ni taarifa kubwa kutoka kule nchini Nigeria ambayo inamhusu mmoja kati ya mchekeshaji maarufu kutoka kule nchini Nigeria, Mr. Ibu ambaye amefariki dunia, na taarifa zimeripotiwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii kutoka kule nchini Nigeria. Kwa wale ambao wapenzi wa movie kutoka Nigeria, hili ni moja kati ya jina ambalo ni maarufu sana kwa sababu ya umaridadi wake, lakini pia uhodari wake katika sekta ya uigizaji. Ibango ngoja nikasome comment mbili tatu kuhusiana na hizi ambazo zinahusiana na hii taarifa ya kifo cha Mr. Ibu. Kuna comment ya Evans Musha anakuambia jamani Ibu, lakini kuna comment ya Black Man Fox anakuambia pumzika kwa amani, lakini kuna comment ya Mami Ami Ake anakuambia da Mr. Ibu, lakini kuna comment ya Komboka anakuambia pole kwa familia, lakini kuna comment ya Royce Michael anakuambia rest in peace, lakini kuna comment ya Bilks Filozi anakuambia pumzika kwa amani, bila kusahau kuna comment ya Juliet Nicholas anakuambia rest in peace, lakini kuna comment ya Gina Deda Robin anakuambia lala salama baba. Hiyo basi hizi comment kutoka kwa watu wengi ambao wamekuja comment kuhusiana na hii taarifa kuhuzunisha kutoka kule nchini Nigeria, kifo cha Mr. Ibu ambaye aliugua kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku tunafahamu kuhusiana na hii taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Baba mimi Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Sisi ni wakali wa update na kusogezea zile update.